Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'an katika kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim, na tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, tukiwa leo tunaingia katika ukurasa wa 5 kuanzia aya 25 mpaka 29. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wabashiri alladhina amanu wa amilu ssalihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na wabashirie wale walioamini na kutenda mema kwamba watapata mabustani ambayo chini yake inapita mito. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila wanapopewa humo ndani ya pepo katika matunda mbalimbali ili iwe riziki na chakula kwao. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, wao husema haya ndiyo yale ambayo tumepewa kabla. Wa utu bihi mutashabiha, na wataletewa matunda katika hali ya kwamba yamefanana na yale yaliyokuwepo duniani. Walahum fiha azwajun mutahhara, na watapata humo peponi wake waliotakaswa. Wahum fiha khalidun, na wao humo ndani ya hayo mabustani ya pepo watakuwemo milele. Wa idha kana alwa'idu as-sabiqu lilkafirin, itakapokuwa yale makemeo yaliyopita ni kwa ajili ya makafiri. Makafiri wao wamekemewa na wakatishwa kwamba wao watakuwa ni kuni za moto wa Jahannam, wao na mawe. Baada ya makemeo yale, basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabashir ayuha an-nabiyyu almu'minina billahi alladhina ya'maluna as-salihat bima yasurruhum min jannatin tajri al-anharu min tahti qusuriha wa ashjariha. Basi wabashirie ewe nabii waumini walomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao walomwamini Allah na wakatenda mema kwamba watapata yale yanayowafurahisha katika mashamba ambayo chini yake inapita mito. Mito hiyo inapita chini ya makasri ya peponi na miti yake. Watu wa peponi watapewa majumba na watakuwa na miti mule ndani. Sasa chini ya zile kusur na ashjar, yale majumba ya janna, na chini ya ile miti itakuwa inapita mito. Kullama ut'imu min thimariha at-tayyibati rizqa qalu min shiddati ash-shabahi bi thimari ad-dunya hadha mithlu ath-thimari allati ruziqna min qabl. Kila wanapolishwa katika yale matunda ya mabustani hayo tena matunda yenyewe ni matamu, wanalishwa iwe ni chakula kwao na riziki. Wao wanapolishwa husema kutokana na mfanano mkubwa ulioko baina ya matunda yale na matunda ya dunia, wanasema haya ni mithili ya yale matunda ambayo tuliruzikiwa hapo kabla. Waquddimat lahum thimarun mutashabihatun fi shakliha wasmiha hatta yuqbilu alaiha bihukmi alma'rifati biha, na wataletewa yale matunda ambayo yamefanana katika shakli yake na jina, ili waweze kuyaelekea kwa sababu ya kuyajua yale matunda. Kumbe sio yale ambayo waliokuwa wakiyajua duniani katika upande wa ladha. Yaani kwa mfano yataletwa matunda yamefanana na shokishoki. Sasa mtu atakapoona itajengeka hamu, kwa sababu ile tunda analijua duniani ladha yake. Kumbe atakapolila tunda lile atalikuta lina ladha nzuri zaidi kuliko lile la dunia. Sasa usichokijua siku zote hakitoweza kubeba kusababisha wewe ukitamani, lakini kile ambacho anakijua atakitamani kwa sababu anajua ladha yake ilivyo, na pengine tunda lile alikuwa akilipenda duniani. Sasa mfanano ule utasababisha kutamani yale matunda, ilhali ya kuwa kumbe ni matamu zaidi kuliko vile ambavyo anavyotambua yeye. Walakinaha mukhtalifatun fi ta'miha wa madhaqiha, lakini matunda hayo yametofautiana katika ladha yake. Na aya imekuja na tamko la wautu bihi mutashabiha. Wautu bihi manake wataletewa hayo matunda hali ya kuwa yamefanana. Na kuna tofauti ya wautu bihi na baina ya wautuhu. Ikisemwa wautuhu, tafsiri yake ya neno kwa neno ni kwamba watapewa, Lakini wa utu bihi, wataletewa. Sasa kuletewa ndani yake kuna kumpa mtu kitu, lakini pia kunaonyesha khidma ya ziada kwamba umekitoa, ulipokitoa ukamletea pale, ukamsogezea, ukamkaribishia. Wa utuhu manake watapewa tu, lakini wa utu bihi, wataletewa. Kwa hiyo unapomletea mtu kitu ni kwamba umempa, lakini pia tamko hilo limeonyesha faida ya ziada, nayo ni kwamba umemfanyia khidma ya kumletea kile kitu kutoka mahala pengine ukamletea pale, kwa sababu wa utu bihi ni inatokana na neno al-ityan, al-ityanu bishay, kuja na kitu ukakileta. Na wa utu itakuwa imetokana na neno al-ita, al-ita kumpa mtu kitu. Sasa wa utu bihi, wataletewa, kama inavyoashiriwa na kauli yake Jalla wa Ala, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, watakuwa wanazungukiwa watu wa janna na vijana ambao watakaa milele katika hali ya ujana. Hii ni ishara kwamba patakuwa na khidma ya kuletewa na kuzungukiwa, wakiletewa hiki na kile watu wa janna, na kwamba wamejaliwa katika hali ya hali ya juu kabisa katika takrima ile na neema ambazo watakazopewa huko janna. Allah azza wa jalla anasema walakinaha, au almufassirun wanasema lakini matunda hayo mukhtalifatun fi ta'miha wa madhaqiha, yanatofautiana katika ladha yake. Neno ta'am na madhaq liko karibu, na Waswahili wakachukua neno tamu wakatumia kwa kusema kitu hichi ni kitamu. Kwa mfano tunda tamu. Sasa neno tamu limechukuliwa katika neno ta'am katika lugha ya Kiarabu, ingawaje Waswahili wamebadilisha kidogo. Wao wanakusudia ladha nzuri tu kwa neno tamu, lakini lugha ya Kiarabu ikisema neno ta'am inakusudia ladha, iwe mbaya iwe nzuri. Sasa ta'am ni ladha. Haya matunda yametofautiana katika ladha yake, kila moja lina ladha yake, na hizo ni starehe za peponi. Allah akatuingize sote katika janna. Na matunda ni mengi na ladha yake ni nzuri, na hii ni takrima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitayarisha kwa watu wa peponi. Walahum fil jannati azwajun mubarra'atun min kulli ma tanfiru minhu an-nafs, na watapata watu wa peponi wake walioepushwa na kila ambacho nafsi inakikimbia. Nafsi haikipendi kitu hicho, inakaa mbali nacho. Basi wanawake wa janna, wake wa janna watakuwa wameepushwa na mambo kama hayo. Kwa mfano, yako mambo wake wa dunia wanayo ambayo nafsi inakimbia mambo hayo, haipendi, ima labda harufu ya jasho au damu ya hedhi na nifas na mfano hayo. Hawa wake wa janna wameepushwa na aibu zote hizo, wameepushwa na kila ambacho nafsi haikipendi. Wayustaqdharu tab'an mimma yutasawwaru fi ahli dunya, na wameepushwa na kila kitu ambacho kinachukiwa kwa sababu ya uchafu wake kimaumbile, kinachukiwa miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kufahamika katika akili kwa watu wa dunia. Kuna vitu kiakilini vinafahamika kwamba hivi vitu vibaya, basi vitu kama hivyo hao wake wa janna wameepushwa navyo, hao wamekamilia katika kila hali. Wahum fi na'imin daimin la yanqati' bikhilafi na'imi dunya almunqati', na hao watu wa peponi watakuwa katika neema ya kudumu isiyokatika, kinyume na neema za dunia ambazo zinamalizika na kukatika. Wao watakuwa katika neema za milele. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Allah azza wa jalla haoni haya kutoa mfano wa mbu na ulio zaidi ya mbu. Mifano kama hiyo Allah azza wa jalla haoni haya kutoa. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, ama wale walioamini wao wanajua kwamba huo mfano ni haki kutoka kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, na ama wale waliokufuru wao wanasema nini amekusudia Allah azza wa jalla kwa mfano huu. Na hapo baada ya neno mathalan kuna mimu hiyo ambayo ni alama ya kituo cha lazima, waqfun lazim. Na kituo cha lazima mtu anapoisoma Qur'an ni lazima asimame, kwa sababu kama ataunganisha maana itabadilika. Kwa mfano hapa angeunganisha, basi ibara ijayo ambayo inaanzia na kitendo yudhillu bihi, ingekuwa ibara hii ni sifatul mausuf, ni sifa ya mathalan, na mathalan ingekuwa tumeigeuza kuwa ni mausuf sasa.
Ambapo haijakusudiwa hivyo. Neno yudhillu bihi ni ibara mpya, isitoshe ingeashiria kama kwamba yudhillu bihi ni mwendelezo wa maneno yao makafiri, ilhali ya kwa si maneno yao, kauli yao ishaisha, na yudhillu bihi ni kauli ya Allah azza wa jalla. Lau ingeunganishwa ingekuja tafsiri kama hivi: madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathira, nini Allah azza wa jalla anataka kwa mfano huu ambao kwamba anapotoa kupitia mfano huu viumbe wengi. Na haijakusudiwa hivyo kwamba yudhillu iwe sifatul mawsuf wala iwe tamamu qauli al-kuffar, ni ukamilifu wa kauli ya makafiri, bali hiyo ni kauli ya Allah azza wa jalla, na maneno ya makafiri yamekomea katika tamko la mathala. Na ndio maana hapo kuna wakfu lazim, na itamlazimu anayesoma Qur'ani asimame ili asije akaleta maana isiyokusudiwa, na kauli ya maadui wa kauli ya Allah azza wa jalla ikageuzwa kuwa ni kauli ya maadui zake. Yudhillu bihi kathiran, Allah azza wa jalla anapotoa kupitia mfano huo watu wengi, wayahdi bihi kathira, na anaongoa kupitia mfano kama huo watu wengi. Wama yudhillu bihi ila alfasiqin, wala hapotoi kwa mfano kama huo ila wale waasi waliotoka nje ya taa. Anasema katika tafsir, inna Allah subhanahu wa ta'ala la yastahyi min darbi al-amthali bima sha fayadribu al-mathala bil-ba'udati fama fawqaha fil kibari au dunaha fi as-sighar. Hakika Allahu azza wa jal haoni haya kupiga au kutoa mifano kwa kitu ambacho anachokitaka yeye kukitolea mfano. Basi anatoa mfano kwa mbu na kilicho zaidi ya mbu katika udogo au katika ukubwa au udogo, yani kilichomzidi mbu katika ukubwa wa kimaumbile au kilichomzidi kiudogo, vyote hivyo Allah azza wa jalla haoni haya kupiga mfano. Muhimu anabainisha na waumini wanaweza kufaidika. Wannasu amama hadha naw'an, mu'minuna wa kafirun, na watu mbele ya mifano kama hii hugeuka katika namna mbili. Kuna wale wenye kuamini wakafaidika na mifano na kuna wengine wenye kukanusha. Fa amma almu'minuna fayusaddiquna wa ya'lamuna anna min wara'i darbi almathali biha hikma. Ama waumini wao wanasadikisha na wanajua mia juu ya mia kwamba nyuma ya mfano huu uliotolewa kuna hikma. Kwa hiyo wao wanaivuna hikma ile, wanafaidika, inaongezeka imani yao, wanafaidika. Allah tujalie tuwe katika hao. Wa amma alkafiruna fayatasaaluna ala sabili alistihzai an sababi darbi llahi alamthala bihadhihi almakhluqati alhaqira kalba'udi wadhubabi walankabuti wa ghairiha. Ama waliokufuru wao wanajiuliza na wakiulizana kwa njia ya kufanya kejeli, wanaulizana kuhusiana na sababu ya Allah azza wa jalla kutoa mifano kama hii ya viumbe vidogo vyenye kudharaulika kwa wao, kama vile nzi, kama vile mbu na nzi na buibui na mfano wa vijidudu kama hivi. Wao wanaanza kuulizana, inakuwaje Allah anapiga mifano juu ya vitu kama hivi? Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hayo ameweka hikma kubwa na kheri nyingi kwa walimwengu. Fayati aljawabu min Allah inna fi hadhihi al-amthali hidayatin wa tawjihatin wa ikhtibaran linnas. Jawabu inakuja kutoka kwa Allah kwamba hakika katika mifano kama hii kuna miongozo na maelekezo na kutahiniwa watu. Watu wanatahiniwa, je, watayatukuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au watayadharau na kuyadogosha, na mifano yake hawatoijali. Faminhum man yudilluhum Allahu bihadhihi al-amthali li'iradihim an tadabburiha wa hum kathir, basi wako miongoni mwao ambao Allah azza wa jalla anawapotoa kupitia mifano hii kwa sababu ya kupuuzilia mbali kuitafakari na kuizingatia mifano kama hii, kwa sababu ya kupuuza kwao na kuzembea, basi Allah anawapotoa kupitia mifano kama hiyo, nao ni wengi hao. Wa minhum man yahdihim bisababi itti'adhihim biha wa hum kathir, na wako miongoni mwa watu ambao wao Allah azza wa jalla anawaongoa kupitia mifano kama hii kwa sababu ya kuwaidhika nayo, wanapata mauidha wao kupitia mifano kama hii, nao pia ni wengi. Wala yudillu illa man kana mustahiqan lidhalal wa humul kharijuna an ta'atihi kalmunafiqin, wala Allah azza wa jalla hapotoi kupitia mifano hiyo ila wale wanaostahiki kupotolewa, nao ni wale waliotoka nje ya kumtii Allah azza wa jalla kama vile wanafiki. Almunafiqun Wao wametoka nje ya taa, wameacha jambo la utiifu. Kwa maana hiyo Allah azza wa jalla watu kama hawa anawapotoa, hawafaidiki na Qur'an, hawafaidiki na mifano ambayo anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya 27 kuzidi kuwafafanua hawa ambao wanapotolewa kwa mifano kama hiyo, akasema alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, ambao wanavunja ahadi ya Allah azza wa jalla baada ya kuifunga, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wanayakata yale ambayo Allahu jalla wa ala ameamrisha kuungwa, wayufsiduna fil ard, na wanafanya uharibifu katika ardhi, ulaika humul khasirun, hao hasa ndio waliokula hasara. Alladhina yanquduna ahda Allahi alladhi akhadhahu alayhim biibadatihi wahdahu wattiba'i rasulihi alladhi akhbarat bihi ar-rusulu qablahu, wale ambao wanavunja ahadi ya Allah ambayo Allah ameichukua juu yao waitendee kazi, nayo ni ahadi ya kumwabudu yeye peke yake na kumfuata mtume wake, mtume ambaye kaelezwa na mitume waliopita kabla yake. Mitume waliopita wamemweleza mtume huyo kwamba atakuja na wakamtaja mbele ya kaumu zao, na vitabu ambavyo wameteremshiwa mitume hao alayhimus salatu wassalam vimebashiria ujaji wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume kama huyu ahadi imechukuliwa. Kwa mfano ahlul kitab, Mayahudi na Wakristo, ndani ya vitabu vyao katajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa vitabu vile vilivyoteremshwa imechukuliwa ahadi juu ya Yahud na Nasara kwamba mtume huyu atamwamini, lakini ahadi ile wakaikengeuka. Na ndio maana ahlul kitab wa Madina wakawa ni almunafiqun, kwa sababu wanaijua haki wakaiacha. Nao ni wale ambao mifano haiwafaidishi, hawajafaidika kwa sababu wameacha taa. Miongoni mwa utiifu waliouacha hawa watu ni kule kukataa kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata mtume huyo, pamoja na kwamba ahadi imechukuliwa juu yao katika vitabu vyao kumwamini mtume wa mwisho, na katajwa mtume huyo. Wayaqta'una ma amara Allahu biwaslihi kalarham, na wanakata kile ambacho Allah ameamrisha kiungwe, kama vile ndugu na jamaa. Watu wanakata ndugu zao na jamaa zao. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wawe makini, kwanza ahadi ya Allah waitendee kazi. Allah azza wa jalla katuteremshia Qur'ani na sisi tumeitamka shahada. Kwa hiyo kutamka kwetu shahada ni kama kwamba tumebeba ahadi ya kwamba tutamtii Allah azza wa jalla. Na pia kuunga udugu, kukata udugu ni dhambi kubwa, inapelekea mwanadamu kupotolewa, asifaidike na mifano ya Allah azza wa jalla. Kwa sababu sasa hivi Allah anawataja watu alfasiqin na akawapambanua alfasiqin katika sifa zao, waliotoka nje ya utiifu ni wale wenye sifa ya kukata udugu. Kukata udugu ni dhambi kubwa. Kwa hiyo walohasimiana, walokatana katika jamaa, ndugu, vipi watarejeana waunge udugu wao? Wayasauna linashri alfasadi fil ardi bilmaasi, halafu wanakwenda mbio wakifanya juhudi ya kueneza ufisadi katika ardhi kwa kufanya maasi mbalimbali. Kwa hiyo wanajitahidi kueneza ufisadi katika ardhi kwa kufanya maasi. Fahaulai humun naqisatu hududhuhum fi dunya wal akhirah, hawa ni wale ambao zile hisa zao za mafanikio, yale mafungu yao ya matamanio yamepungua, hawajayapata, si katika dunia wala katika akhira. Ibara hiyo anakusudia kufasiri neno khasara, ulaika humul khasirun. Khasirun manake wamepoteza sehemu zao za mafanikio. Ilikuwa wakaingie janna, wapate majumba, wanawake wazuri, starehe, na wanawake vile vile wakapate waume wema wa furaha. Lakini yote hayo hisa kama hizo walikuwa washaekewa, lau wangejitahidi, wameenda kupoteza hisa zao za mafanikio. Alhudhudh ni wingi wa neno hadh, na hadh ni lile fungu lako ambalo ulitakiwa ulipate. Kwa hiyo matamanio ya nafsi zao wameenda kuyapoteza, yameenda kukosekanwa duniani, wakapata upungufu wa furaha ya nafsi, wakakosa kwa sababu ya kuacha dini, na akhira wakaenda kula hasara, wakakosa hizo neema. Hasara ni upungufu maana yake, na hawa wamepata nuksan. Kisha Allah azza wa jal akasema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, inakuwaje nyinyi munamkanusha Allah azza wa jal na hali ya kwamba nyinyi mulikuwa wafu akakuhuisheni.
Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, thumma ilayhi turja'un, kisha atakuhuisheni tena, kisha kwake yeye peke yake mutarejeshwa. Inna amrakum ayuha alkufaru la ajab, hakika hali yenu enyi makafiri ni ya mshangao mkubwa. Hali yenu inashangaza sana enyi makafiri. Kwa nini inashangaza? Kaifa takfuruna billahi wa antum tushahiduna dalaila qudratihi fi anfusikum, inakuwaje mnamkanusha Allah azza wa jal na hali ya kwamba nyinyi munaona dalili za uweza wake katika nafsi zenu? Hebu ziangalieni nafsi zenu, zilikuwepo? Mmejileta wenyewe? Hamuoni kwamba kuletwa kisha ukaondolewa bila kutaka, na ukitaka usitake utaondoka. Haya yote ni dalili ya kwamba yuko alokuleta na inastahiki umkubali, usimkanushe. Unamkanusha ambaye ni sababu ya kuwepo kwako. Faqad kuntum adaman la shay'a fa ansha'akum wa ahyakum, hakika nyinyi mulikuwa ni kitu ambacho hakipo, hakuna chochote. Allah azza wa jalla akakuanzisheni akakupeni uhai. Thumma huwa yumitukumul mautata athaniya, kisha yeye atakufisheni kifo cha pili, ambacho kifo hichi kimekuja baada ya uhai. Kuna kifo cha mwanzo ni kule kutokuwepo kabisa kabla ya kuumbwa, alafu kifo cha pili kinakuja baada ya uhai alioishi mwanadamu duniani, miaka atayoishi kisha atakufa. Hichi kinaitwa almautatu thania, kifo cha pili. Thumma yurji'ukum thumma yuhyikum alhayata thaniya, kisha atakupeni uhai mwingine wa pili baada ya kukufisheni, nao ni uhai baada ya kufufuliwa. Thumma yurji'ukum ilayhi liyuhasibakum ala ma qaddamtum, kisha atakurejesheni kwake mara tu baada ya kuhuika, ili akakufanyeni hisabu juu ya yale yote mlioyatenda. Kila ulolitenda mwanadamu utenda kulikuta hisabu yake. Allahu azza wa jalla atakuhesabu yote ulioyatenda, dogo na kubwa, kila ulichokitamka kuna hisabu. Kwa hiyo kila anayefanya amali zake ajue yule alompa uhai kwa mara ya awali akamleta alikuwa hayupo, atamrejesha mara ya pili na ataenda kumhisabu. Kwa hiyo kama ni mtu si Muislamu aamue aishike njia ya Uislamu. Kama ni Muislamu muasi aamue kuishika dini vizuri, arejee kwa muumba wake subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah azza wa jalla anatutaka tuwashangae watu wa aina hii. Inakuwaje mpaka mtu anaiacha iman, anamkufuru muumba wake subhanahu wa ta'ala, ilhali ya kuwa alikuwa hayupo? Allah azza wa jalla akamleta akamwonyesha njia. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, ambapo ni aya 29, akasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ndiye yeye Allah azza wa jalla ambaye amekuumbieni vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Thumma stawa ila samaa, kisha akakusudia kuumba mbingu. Fasawahunna sab'a samawat, akazifanya ziwe saba mbingu saba katika hali ya usawa kabisa. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Allah azza wa jalla ni mjuzi wa kila kitu. Wallahu wahdahu alladhi khalaqa lakum jami'a ma fil ardi min anharin wa ashjarin wa ghairi dhalika mimma la yuhsa adaduhu, na Allah azza wa jalla peke yake ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi, katika mito na miti na mengineyo ambayo ameyaumba, miongoni mwa mambo ambayo idadi yake haiwezi kudhibitika. Vingapi ametuumbia? Neema ngapi ameziumba Allah subhanahu wa ta'ala kutuumbia? Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya zile neema zake, na shukrani kubwa ni kumpwekesha peke yake kwa kumwabudu na kumnyenyekea, kufata amri zake, kuacha makatazo yake. Katuumbia mangapi katika neema hiyo? Mito ni mahitaji yetu, miti ni mahitaji yetu, wanyama ambao tunakula nyama zao, samaki na neema mbalimbali kaumba kwa ajili yetu sisi. Yeye si muhitaji subhanahu wa ta'ala. Wa antum tantafi'una bihi wa tastamti'una bima sakharahu lakum, na nyinyi mnanufaika na hivyo ambavyo amekuumbieni na mnaneemeka navyo vyote hivyo ambavyo Allah amevitumikisha kwenu. Sakharahu lakum, amevitumikisha vikutumikieni. Leo mnyama mkubwa kama ngamia anamtumikia mwanadamu mwenye umbile dogo, na pengine mtoto wa mwanadamu, kitoto kidogo kinamuendesha ngamia au ng'ombe. Si kwamba ng'ombe anamuogopa yule mtoto mdogo au ngamia, lakini tu ni kwamba pana amri ya Allah na kuna jambo la ghaibu hatulioni. Allah amemwamrisha yule amtumikie yule mtoto na anatumika.
Kwa sababu pana kitu kinaitwa taskhir. Na ndio maana wanavyuoni rahmatullahi alaihim wakasema ni kwamba hivi vilivyomo katika ulimwengu vina moja nidhamu mbili, taskhir au taslit. Akitaka Allah anavitumikisha kwako, akitaka anasalitisha juu yako vikutie katika hatari. Anapotii mwanadamu ulimwengu unakuwa musakharun lahu, anapoasi mwanadamu ulimwengu unakuwa musallatun alayhi, unasalitishwa juu yake. Sasa hapo tena kilichomkuwa kikimletea manufaa mwanadamu kama mvua, wanyama na vinginevyo, hapo vitaleta madhara. Na haya yote yanatoka kwa Allah azza wa jalla, taskhiran wa taslita. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni yeye aliyoyafanya, ingawa hatuoni sisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeyafanya yote. Thumma qasada ila khalqi as-samai fakhalaqahunna sab'a samawatin mustawiyat, kisha Allah akaelekea kuumba mbingu, akaziumba mbingu zikiwa ni saba, hali ya kuwa ziko sawa. Hilo neno mustawiyat limetoka katika tamshi la fasawahunna, akazisawazisha. Kwa hiyo zikawa sawa kabisa. Na istawa ikenda na ila, ina maana ya kukusudia. Thumma stawa ila samaa, maana yake akaizikusudia mbingu kwenda kuziumba. Wa huwa alladhi ahata ilmuhu bikulli shay, na yeye ndiye ambaye ilmu yake imekizunguka kila kitu. Hakuna chochote ambacho Allah hakijui, vyote anavijua subhanahu wa ta'ala, na vyote viko katika ilmu yake jalla fi ulah subhanahu wa ta'ala. Katika faida na miongozo tunayoipata katika ayati hizo za ukurasa wa 5, anasema min kamali an-na'imi fil jannati anna maladhatiha la yukaddiruha ayu naw'in min at-tanghis wala yukhalituha ayu adha. Katika ukamilifu wa neema za peponi ni kwamba zile starehe za peponi hazichafuliwi na aina yoyote ya uchafuaji, yani kitu kinachokuchafulia neema yako na starehe yako. Uchafuzi wa hapa manake kutokea kitu cha kukukera ndani ya moyo. Kwa mfano, mwanadamu anaweza akataka starehe, kuna chakula kizuri mbele yake anataka kile, lakini ghafla akapokea taarifa ya msiba. Je, atakila kwa furaha? Mwingine kaingia kwenye harusi, mara tu baada ya kuoa na akdi, taarifa inakuja mama yake kafariki. Je, usiku wa harusi utapita kwa neema? Sasa hivi vitu vinaitwa almunaghisat walmukaddirat, ni vitu vichafuzi vya starehe, vinaharibu neema. Sasa ndani ya janna hakunayo kwamba mtu anaingia katika starehe, lakini kabla ya starehe au vinatokea vitu vya kuharibu ile furaha katika moyo wake. Huko katika janna hakuna. Na ni neema ambazo Allah azza wa jalla anasema, wafasiri wanasema wala yukhalituha ayu adha, hakuna udhia wowote unaoweza kuchanganyika na starehe hiyo. Ni starehe safi, hakuna udhia ndani yake. Faida hiyo imechukuliwa katika aya 25 pale Allah azza wa jalla aliposema walahum fiha azwajun mutahhara. Neno mutahhara ndio lilosababisha tuipate faida hii. Maanake kumbe ni wanawake wamesafishwa, hawana hedhi hiyo, hawana nifas, hawatoki jasho la kunuka, wala hawana mapungufu yoyote walionayo. Sasa mambo hayo si kwa wanawake tu, kila neema ya janna imetakaswa na aibu na upungufu. Kila starehe ya janna iko katika hali ya ukamilifu. Faida ya pili, al-amthalu allati yadribuha Allahu ta'ala la yantafi'u biha illa almu'minun. Mifano ambayo Allah anaitoa ndani ya Qur'ani hawanufaiki nayo ila waumini. Waumini kwa mifano hiyo wataongeza iman, hidayah na yaqin. Li'annahum humu alladhina yuriduna alhidayata bisidq wa yatlubunaha bihaq, kwa sababu waumini ndio ambao wanaitaka hidaya kwa ukweli. Wao wanataka uongofu kwa ukweli na wanautafuta uongofu kwa haki kabisa. Kwa hiyo mfano wowote unaotolewa na Allah na kauli yoyote, neno moja tu kwa wao lina faida kubwa na wanafaidika kuongeza imani zao. Na faida hiyo tunaipata katika aya 26. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wakasema almufassirun katika kueleza faida za aya hizi, min abrazi sifati alfasiqina naqdu uhudihim ma'a Allahi wa ma'a alkhalq, miongoni mwa sifa za wazi wazi za hawa mafasik waliotoka nje ya utiifu ni kule kuvunja ahadi zao baina yao na Allah na ahadi zao baina yao na viumbe wenzi wao. Ahadi zilizochukuliwa kupitia vitabu vilivyoteremshwa na Allah na kupitia maelekezo aliyotoa mitume alayhi salatu wasalam, wanaacha amri, wanazikiuka na maovu wanayafanya. Na ukija upande wa baina yao na viumbe ni hivyo, waqat'uhum lima amara Allahu biwaslihi, tabia yao nyingine wanakata kile ambacho Allah ameamrisha kiungwe.
Kwa ni tabia ya almunafiqin alfasiqin kukata udugu. Allah tuhifadhi na kosa hilo na makosa mengineyo. Wa sa'yuhum bilfasadi fil ard, na kosa jingine ni kule kufanya juhudi ya kueneza ufisadi katika ardhi. Faida ya nne inayopatikanwa, al-aslu fil ashyai al-ibahatu wat-tahara, asili katika vitu vyote ni kwamba vimehalalishwa kwetu na tahara, mpaka ije dalili ya Qur'ani au Sunna itutoe kwenye asili hiyo kwamba isipokuwa nguruwe msile, isipokuwa hiki msifanye. Lakini ukitoa dalili ambazo zimekuja kutuambia isipokuwa hichi, basi tukibakia kwenye asili ambacho hakijavuliwa kitabakia katika uhalali na utahara. Na faida hiyo tunaipata kwenye aya. Kwenye aya imekuja alismu almawsul alladhi yadullu ala alumum thumma ukida hadha alumum biqawlihi jami'an. Kwanza imekuja alismu almawsul na asmaul mawsul ni katika adawatul umum. Pale Allah azza wa jalla aliposema huwa alladhi khalaqa lakum ma, hiyo ma manake vyote, ismul mawsul hiyo inaonyesha umum. Halafu pamoja na umumu huo akaja akasema ma fil ardi jami'an, na neno jamii likazidi kutilia mkazo ujumla huo. Kwa maana hiyo basi vyote vilivyoumbwa ni halali kwetu isipokuwa vilivyovuliwa. Lianna Allah ta'ala mtanna ala ibadihi bi an khalaqa lahum kulla ma fil ard, kwa sababu Allah ameonyesha neema yake juu ya waja wake kule kuwaumbia vyote vilivyoko katika ardhi. Ndio maana hiyo faida ikaja na tamko la kulla ma fil ard vote. Wanavyuoni rahmatullahi alayhim wakaifanya aya hii ndiyo asli ya hiyo qaida inayosema al-aslu fil ashiya'i al-ibahatu wat-tahara, asili ya vitu vyote ni kwamba ni halali na ni tahara. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli lahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.